Hauna kifani. Kwa hiyo Simba inatakiwa ni morali ya wachezaji wenyewe, wakitulia wanafanya kazi nzuri.
Moja ya dabi kubwa sana Afrika, Simba na Yanga pia hipo. Sasa unazungumziaje kuelekea kati ya mechi ya Simba dhidi ya Yanga? Unafikiri kwa uwezo ambao umeonyesha leo mzee, utamfunga kweli mwananchi?
Wale jamaa wanayokodi viwanja vya mazoezi, si ndio unawazungumzia?
Hao hao.
Watu wa Jangwani. Hao mimi waga sipendi kuwazungumzia sana kwa ajili ya mpira, anawapenda kuwazungumzia kwa ajili ya utani, kwa sababu wao ni watani zetu, sio wapinzani wetu, hawatuwezi. Yaani kwamba tunachukua pointi 6 kwao. Tunachukua pointi 6 kwao, alafu baadaye tunachukua pointi 6 tena kwa jirani mwingine ambayo tayari naye ameshashuka, au vibana. Kwa hiyo Simba sisi hatuogopi timu yoyote. Ndio kama tunavyosema kikosi chetu kipana. Sasa hivi tumerudi katika morali yetu, pila limeonekana, sisi tumeshazoea kula pilau biliani. Leo tu tumeongeza kachumbari ya kienyeji.
Wewe kama shabiki wa Simba, nadhani unamjua kabisa captain wa Simba ni nani, si ndio?
Ndio.
Captain msaidizi?
Captain msaidizi Shabalala.
Endapo atatoka kapteni Kitambaa anatakiwa apewe kapteni msaidizi.
Ndio.
Tumeona sintofahamu moja ambayo ametoka John Bocco lakini Kitambaa hajapewa Mohamed Hussein. Unadhani hapa katikati hakuna mgogoro wote kati ya Mohamed Hussein na kocha wake?
Umeuliza swali zuri sana. Swali hilo mara nyingi sana anao uwezo wa kulijibu management ya Simba ndio inaweza kujibu swali hilo. Kwa sababu mimi kama shabiki kazi yangu kuangalia mpira na kufuatilia mwenendo wa Simba. Lakini swali ulouliza ni la undani sana. Ni la uongozi. Kwa hiyo mimi moja kwa moja nikilifesi kulijibu swali hilo nitakuwa na keuka maadili ya Simba Sports Club. Mimi ni kama mwanachama siwezi kujibu swali la uongozi wa Simba.
Neno moja kwa mashabiki wa Yanga sasa hivi wanakutazama.
Neno moja kwa mashabiki wa Yanga. Bado utopolo, bado utopolo, golo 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 mashallah. Hamsa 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 hamsa. Bado utopolo, bado utopolo.
Mashallah.
Golo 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 mashallah. Hamsa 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 hamsa.
Ndio salamu zenu.
Yaani sisi salamu zetu hamsa, arba au sarasa ndio tumepunguza. Kwa sababu naamini ligi hii ya sasa hivi mtu ataongoza kwa magoli mengi au pointi chache. Kwa hiyo sisi tunafunga magoli mengi, tunajiwekea akiba ya baadaye.
Waambie wanajisumbua, wanajisumbua.
Ndio hicho tu, hakuna kingine.
Ile wametangulia tu wanajisumbua.
Wametangulia tu.
Wametangulia.
Bwana bro, asante.
Asante sana, asante.
Poa mwanangu.
Kaka inakuwaje?
Poa ndugu yangu.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Spider.
Spider, mbona unanitenga sasa?
Mbona mtumsupport? Simu umeweka vizuri?
Shika vizuri. Nipe vizuri, yes.
Simu umeshika vizuri, umeweka vizuri simu. Simu.
Simu,
Sawa.
Nitafanyaje?
Haya, haya.
Bwana bro, inakuwaje?
Nzuri mwanangu.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Baada ya kupoteza mechi mbili mfululizo, hatimaye leo umeona mwezi umemfunga mshikaji goli 5-0. Hivi unadhani uwezo wa Simba leo ulikuwa ni juu au Mwadui ndio alikuwa wabovu sana?
Nakwambiaje bro, Simba tunayojua sisi ndio hii. Ndio maana huwa matokeo kama yale huwa tunaumia kwa sababu Simba tunaijua sisi ndio hii hapa. Mara zote huwa tumezoea kushinda goli kuanzia 3 kuendelea. Umeelewa vizuri eh? Simba kama hii ikifungwa goli moja alafu unashindwa kurudisha, lazima uumie, unatafakari kuna kitu gani? Kweli tumegundua vitu vingi sana vipo, fitna zipo nyingi. Ndio maana naambia mimi natuma salamu kwa watu wa Yanga, waambie Senzo. Senzo kaja kwetu sisi, tumemleta sisi na hela zetu sisi. Ghafla akatugeuka akageukia upande wa pili, alafu yeye analeta chokochoko. Na watu wake tushawajua huku walipo huku, tushawajua. Kwa hiyo mwambieni Simba ndo mwenye nchi. Wao wananchi, sisi ndo wenye nchi. Na sisi ndo mabingwa misimu mitano kaingia rais huyu tena. Waambieni rais huyu tena na misimu hii mitano na sisi ndo mabingwa.
Unadhani kwa mechi mbili ambazo mmepoteza, Senzo anahusika ndani yake?
Nakwambiaje kaka, hiyo chini ya kapeti wanajua wenyewe.
Senzo hachezi yeye.
Senzo hachezi ndio, lakini anajua mwenyewe, akisikia hii clip moyoni anajua. Yaani akisikia hii clip mwenyewe moyoni anajua.
Na tumeona leo baada ya ingizo la Chama leo kuanza katika mechi ya leo ndo Simba amecheza vizuri sana. Unadhani bila Chama Simba haiwezi kuwa Simba?
Labda nikwambie kitu. Chama kama ana nyota tu hivi, au sio? Lakini baada ya kukaa sawa wachezaji kuweka scanning, ndio maana wewe Chama naye kaingia akakuta wachezaji tayari washafanyaje? Washaikwa scanning. Ndio maana umeona mchezo umetulia. Lakini hata kama leo asingecheza Chama, kwa jinsi wachezaji walivyowekwa leo lazima tungekuwa tuna ushindi. Yaani ushindi ulikuwa leo asilimia 95.5.
Okay, tunaelekea kwenye dabi ya Kariakoo. Unaizungumziaje dabi ya Kariakoo?
Nasema hivi, ndio maana nikatanguliza hapa. Sawa. Sisi ndio tushaanza, sisi ndio tuko hivi. Wasiseme tu tumewanunua wachezaji wao kwa sababu tumewapiga 4. Senzo alikuwepo tukapigwa moja na Morrison. Alikuwa kwetu, kumbe tulikuwa tunajua staili zake. Kaondoka tukawageuzia kibao tukawapiga 4. Umeelewa vizuri? Na sasa hivi tushawastukia mapema. Yaani hivi imekuwa mapema sana tumewastukia. Kwa hiyo sisi tunawapiga. Yaani wakae wasikae, kipigo kiko pale pale. Wakae, yani wakae wafikirie, hata washangilie wasishangilie. Kipigo kiko pale pale.
Bwana bro, asante.
Haina noma mwanangu.
Amsa.
Pamoja.
Ushindi wa leo umeupokeaje?
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu. La pili, mpira una matokeo matatu, kuna kufungwa, kushinda na draw. Kwa hiyo ile mechi ya kwanza na mechi ya pili ambazo tumefungwa hizi mechi mbili, lile ni kama upepo mbaya ulitupitia.
Kwa hiyo tunaendelea kupambana na sisi sasa hivi tuko mlimani tunateremka bondeni. Kwa hiyo tunachopenda kusema mashabiki kama mashabiki waisapoti timu, wafike kwa wingi uwanjani na wajiandae kwa hiyo tarehe 7. Hao watu wanaotoka mitaa Twiga na Jangwani wajiandae hiyo tarehe 7. Kivumbi kitawakuta.
Chama leo kuingia kwake ndio kumeleta ile morali ya Simba kucheza kama wanavyocheza siku zote, ama ni Chama yakipotea basi na Simba nayo inapotea?
Kwanza kabisa napenda niwaambie kitu kimoja Watanzania na mashabiki wote wa soka. Simba ni kubwa kuliko Chama. Chama amekuja ameikuta Simba. Kwa kifupi, Chama ni mwajiliwa wa Simba na Chama ni mchezaji wa Simba. Kwa hiyo kukosekana kwa Chama, kuto kuwepo kwa Chama au akiwepo Chama, haijalishi anaumwa, haumwi, yule ni mwajiliwa wa Simba. Kwa hiyo kifupi, ushindi uko pale pale, mapambano yako pale pale. Hii ni vita, tunaendelea kupambana.
Kumekuwa na timua timua Simba. We kama shabiki unazungumziaje timu ya timua ile, ikiwemo Patrick Rweyemamu ambaye ni manager timu hiyo ambaye pia amefukuzwa tayari kazi yake hiyo ya umeneja?
Kwanza kabisa napenda kuwaambia kitu kimoja, au napenda kuongea kitu kimoja. Unavotoa ubolti kwenye jicho la mwenzio au unavomulika nyoka, anza kumulika miguuni mwako, alafu umulike kwa watu wengine. Simba kwa kifupi ilikuwa kama imesheki. Kuna vitu tulikuwa tunavimisi. Kumisi kwake kuko hivi, kuna utendaji. Hizi kazi za kiutendaji zipo ndani ya Simba na wana Simba wenyewe. Kwa hiyo huyu akiwa afanye jukumu lake na mwingine afanye jukumu lake, hilo ni tatizo. Kwa hiyo ukiona kama huyu katimuliwa, hiyo haijalishi. Kama kocha anaajiliwa ili atimuliwe, ni vitu vya kawaida. Au huyu anasimamishwa kazi anaajiliwa mtu mwingine, vitu vya kawaida kwenye mpira wetu, yani kwenye dunia ya mpira kwa kifupi. Yanga washatimua makocha wengi, washatimua benchi lote la ufundi, wakawekwa watu wengine walikuwepo akina Cannavaro, sasa hivi kuna akina Saidi Maulidi, sawa. Kuna vitu vingi tu ambavyo vinakuwepo, kwa hiyo ni vitu vya kawaida.
Kwa ujumla unazungumziaje mchezo wa leo?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu tumepata pointi 3. Sasa hivi sisi tuko mlimani tunashuka. Kwa hiyo wajiandae walokuwa mbele yetu.
Shukrani.
Shukrani.
Unaitwa nani?
Vipi hali? Naitwa Abdudu Digitali aka Kasuku.
Mchezo wa leo unauzungumziaje?
Mchezo wa leo ulikuwa mzuri kwa sababu wana Simba tumepoteza. Baada ya kupoteza tukaangalia nini sababu. Tumeamua kuja upya. Kwa hiyo na waasa wana Simba wote tunatakiwa kuisapoti timu yetu na nguvu irudi pale pale kama taa inayowaka na kung'aa vizuri kabisa. Umeona? Kwa hiyo mpira tunaokuwa tunacheza Simba ndo mpira huu. Simba haijawahi kucheza mpira mbovu kama hizi mechi mbili ambazo zilizopita. Umeona? Mpira huu tunautaka, na kawaida tunasema mpishi wa biriani amerudi na tunaona mambo yake. Leo tumepata ushindi mnono huo, kwa hiyo tunatoa rai kwa kila anayokuja ushindi mnono tutapata. Nilisema toka awali kwamba mechi ya tarehe 7 tutachukua pointi 3, alafu na mzunguko wa pili tutachukua 3. Kwa hiyo zile 6 zetu walizotucheka tutachukua kwao. Ina maana deni la Mbulu atalilipa Kanga kwa sababu yeye ndo alo chochea. Kwa hiyo deni la mtu mwingine analipa yeye. Umeona? Swala litatoka kwa mjambaji linakuja kwa mtema mate. Utopolo siku hiyo ana kazi. Pointi 3 tutachukua, tukimmaliza Kagera hapa tunasubiria kule. Wakati huo pia Mugalu kashaanza mazoezi, naye atakuwa tayari yuko fiti. Umeona? Kwa hiyo tunawahakikishia ubingwa wetu mwepesi kabisa. Yule anayoshinda ushindi wa kubahatisha ya Mungu nisaidie atadondoka kama kutila mnazi. Hiyo wala haina shida, maana huwezi mtu ukawa unacheza mechi alafu unakuwa unaomba mpira uishe wewe umeshinda. Sie Simba haitokei hivyo. Sie tukishinda tunaomba mpira uendelee. Kama mpira bado dakika 2 watu wote tunasikitika, kwa nini bado dakika 2? Tunataka uendelee ili burudani tuangalie. Mpira siku zote ni burudani na sio burudani. Mpira ni burudani. Kwa hiyo tunataka hivyo. Ndugu zetu Yanga ambao sasa hivi wanaongoza ligi. Sawa sawa. Siku hiyo tarehe 7 kazi wanayo. Kwa sababu nikiangalia tu ule mstari wa nyuma wana yule Greda, Lamine Moro. Sijui Miquissone atamzuiaje. Mimi na hakika misuli itataiti kabla ya kipindi cha pili wakati anamkimbiza kimbiza.
Shukrani.
Asante sana.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, Mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.